Mimi nasema waache kuwa naive. Urusi, Iran, nchi za Kiafrika, Palestina na wengine, tuache kuwa naive kwa sababu tunajua kwamba mfumo wa dunia umevunjika. Nishasema UN is dead, the rule based world order is dead, na tuko katika dunia ambayo wenye nguvu wanafanya wanachokitaka. Kwa hiyo tuache, yani Urusi iache, Iran iache, sijui nini, tuache kulalamika lalamika. Tumeona juzi Marco Rubio analalamikia Umoja wa Mataifa kwamba Iran imeweka embargo, imezuia meli zisipite, wakati huu wao wamewekea embargo Cuba wasipate sio hata silaha, wasipate meli za mafuta kuweza kuendesha hospitali zao na nishati na vitu vya muhimu. Wakati wao wanafanya hivyo, huko wanakuja wanalalamika. Na tushamsikia hata Trump last time alivyokuwa UN akasema nyinyi UN hamna faida yoyote. So nadhani tuache, yani nashangaa sijui kwa nini mpaka sasa hivi mimi nikimsikia kiongozi yoyote analalamika UN, masharti ya rule based order, wafanye kama anachokifanya Marekani. Marekani sasa hivi afatishi mtu ha. Zamani ambao wanajua historia, kabla ya kuvamia Iraq, Colin Powell alijiandaa akafanya bonge moja ya presentation na intelijensia ya kufabricate, wamekamata radio communications maaskari wa Iran wakasema sijui silaha za maangamizi ziko sehemu fulani WMD, wakaja na kachupa ka uongo na ukweli. Yote ni kuiconvince UN iwape ruksa ya kuivamia Iran, no Iraq, lakini wakafeli, wakavamia nevertheless. Same thing walivamia Libya, same thing wamevamia sehemu zingine zote Iran. Sasa siku hizi kadri siku zinavyoenda hawaombi hata hizo ruksa, hawaendi cha UN, hawaendi cha EU wala hawaendi chochote. Wanaamka wanafanya wanachokitaka. Wameingia, wamemkamata Maduro, wamesepa naye, walimwekea blockade pale, kiboti chochote kinachokatiza pale wanakishambulia bila hata kukikamata, wanasema kinapeleka madawa. Kile kiboti uwezo wake wa injini na mafuta hauwezi akafika hata robo ya safari ya kufika Marekani. Wameishambulia Iran, tumeona wameiwekea embargo sasa hivi, blockade ya kwao ya kuzuia vitu visitoke pale, na zote ni kinyume cha sheria za Umoja Mataifa na za kimataifa. Kwa hiyo sasa hivi nikisikia mtu analalamika anasema, alafu anailalamikia EU wala UN wala nini, namuona kama yuko naive, kama aache kuna nini. Kwa hiyo kama ni Urusi, kama ni Iran, kama ni nani, wakiamua kufanya na wafanye. Hii mambo ya kutegemea kwamba UN, na nishasema UN is dead na inauliwa makusudi kwa sababu tunaelekea kwenye new world order, na nishasema si ajabu by 2030 issue ya uchaguzi ndo zikawa mwisho. Kuna nchi nyingi ikawa ndo chaguzi zao za mwisho. Mfumo wa uchaguzi unaenda kwa sasa hivi tunaelekea kwenye one world government, new world order. Kutakuwa kuna digital currency ambayo ndio itaongoza dunia, kutakuwa kuna pandemic treaty ambayo imepitishwa. Kwa hiyo leo hii nikimsikia sishangai nikisikia EU wanalalamika, wanaleta double standard na walichokifanya hivyo. Najua juzi mkuu wa majeshi Admiral wa Marekani alikuwa Senate, akawa anahojiwa akasema, vipi mnajisikia mnajuta au mnajisikia vibaya kushambulia ile shule ya wasichana mkaua wasichana mabinti 186? Hakusema hata tunajisikia vibaya, akakana, wala hakusema kwamba kuna tatizo, yani alijustify. Nadhani tunakumbuka ile shule iliyoshambuliwa siku za mwanzo kabisa Iran na kuua mabinti 186 kwa kutumia Hellfire missiles za Marekani.
Yeah.
Kwa hiyo na yani mimi mtazamo wangu nadhani tuamke na hizi nchi zingine ziamke, tuache let's tukiwa bado tuko kwenye taswira hiyo, tutakuwa tunajipotezea muda. Ili kuface tatizo inabidi tu face tatizo kama lilivyo, yani wanasema taking out the white gloves. Kwa hiyo ni kawaida, sishangai EU kufanya na EU ndo anamwezesha, nishasema. Na bahati mbaya kwamba mpaka leo inabidi wakumbushe watu kwamba hivi vita Ukraine ndio yuko pale kama avatar, kama game, lakini mwenye kushika control ni EU na Marekani, kwa sababu Ukraine hana satellite, sio za intelligence, sio za surveillance, sio za reconnaissance, sio za target acquisition, sio za guidance. Hana hizo zote. Unadhani anapoelekeza zile drones na makombora na vitu kama hivyo anaelekezaje? Nani anampa zile target? Nani anaziongoza? Kwa utakuja kujua ni Marekani, MI6, ni French, Ujerumani na nchi zingine. So tuamke, tuache kuishi katika ulimwengu wa tusemeje, wa vikaragosi. Yani a spade is a spade tu, uhalisia ndo dunia ambayo tupo sasa hivi. Kwa hiyo Urusi naye aache kulialia. Kama anataka kumwaga mwenzio kamwaga ugali na yeye amwage mboga, basi kieleweke, lakini waache kulalamika. Na kumekuwa kuna complain kubwa sana Urusi kwa Putin kwamba anapigana taratibu, is pulling his punches. Urusi uwezo wa kuangamiza kijeshi Ukraine, uwezo huo anao, lakini Putin ni mpole, anaenda taratibu. Na tumeona watu wengine wanavyopigana vita. Tumeona Marekani na Israeli aina ya vita wanavyopigana Iran na jinsi madhara wanavyosababisha, wala hawajali collateral. Tumeona sehemu zingine wanachokifanya Israeli, anachokifanya Lebanon, Gaza na kwingineko. Urusi ana capability hizo hizo, lakini yeye anapigana morally. Ndio maana so far hakuna mashtaka yote yaliyofunguliwa ya war criminals or war crimes dhidi ya Urusi. La sivyo angekuwa ametekeleza hizo, tungekuwa tushasikia mambo. Tumeona Marekani anampa cluster ammunition Ukraine azitumia, na kati hizo cluster ammunition zimekatazwa, zimezuiwa kabisa. Ni war criminal, ni war crime kutumia cluster munitions na sulfur na vitu vingine. So kwenye upande huo waache kulalamika. Yani tujue kwamba hatuko kwenye dunia tena ambayo inaongozwa kisheria na vitu kama hivyo. Ila upande wa pili nataka niwekeze nguvu, na hii ni ujumbe ambao naituma kwa serikali yangu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na jeshi na nchi zingine. Sasa hivi jeshi la Tanzania limekuwa liko active sana kwenye vikosi vingi vya kulinda amani Afrika. Kongo tumeona na sehemu zingine tumeona, na kule wanapigana. Juzi kilivyonuka, na tulifanya coverage hapa GPS kati ya M23 na serikali ya Kongo. Kongo alikuwa na drones 4, lakini M23 kupitia jeshi la Rwanda walikuwa na anti drones, wakadondosha drones 3 kati ya 4 alizokuwa nazo Mkongo. Kwa hiyo utaona kwamba capability ya Rwanda ya anti drone iko, nadhani naweza nikasema kwamba Eastern Central Africa ndio iko way more advanced. Sasa ukirudi ukiangalia majeshi yetu ya Eastern Central Africa, aina ya vifaru tulivyo navyo utakuta labda ni second generation au first generation. Aina ya ndege tulizonazo, tunazo MiG-23, tunazo MiG-21 huko, nadhani sijui hata kama the best tunazo maybe 25. Uganda ndo ana Su-35 ambayo ni fourth generation. That's the best fighter aircraft ambazo tunazo Eastern Central Africa. Haya, ukiingia kwa aina za artillery na armored APV, armored personnel, utakuta ni za kizamani. Sasa hizo zote, nchi yoyote kati ya hizi East Africa, na uzuri nishatoaga makala yapo, mtu anaweza akaenda akafanya reference yako SNS na mengine pia yapo kwenye YouTube channel yangu ya DJ Sma 255 kuongelea drone warfare na jinsi gani tunaweza tukaitumia. Sasa nchi yoyote katika East and Central Africa ambayo itawekeza kwenye drone warfare, alafu hatuombei, lakini siwezi nika cancel out kutokea mapigano katika East and Central Africa within the next 5 years, siwezi nika cancel kwa sababu ninaona some indicators. Sasa ikitokea vita kati ya hizi nchi za kwetu, yoyote ambaye yuko superior kwenye offensive drone warfare na defensive drone warfare atashinda hivi vita, hata kama hana kifaru hata kimoja, hata kama hana ndege hata moja, hata kama hana APV, kwa sababu cheap FPVs au kamikaze drones zina uwezo wa kuharibu kifaru cha dola 100,000, dola 50,000, na imekuwa proven. FPV same thing, ina uwezo kwenda kwenye kambi ya jeshi na sehemu ambazo mandege yamekaa na ikaziharibu.
Which is very cheap. Kwa hiyo nchi yoyote in Eastern Central Africa ambayo inataka kuja kujilinda kwa the future warfare, it has been proven it's drone. Na tumeona sasa hivi vita vya Ukraine na Urusi vimeshift. Mwanzo wakati vinaanza kabisa ilikuwa ni traditional, kifaru kwa kifaru, ndege kwa ndege, lakini tumeona sasa hivi hivyo vyote vimekuwa almost obsolete kutokana na saturation ya ukali. Sasa hivi ni mbinu, ni silaha kuu tatu ambazo zinatumika ni drones, cha pili ni anti drones, cha tatu ni missiles ambayo mtu kwa sababu ya uwezo wa kwenda mbali na uwezo wake kwa undetected. Kwa hiyo yoyote ambaye ataweza kumaster hizi kwenye Eastern Central Africa atakuwa amejiweka katika nafasi bora kabisa. Iran amepigana vita na Marekani na Israeli combined kwa siku 45. Hatujaona ametumia ndege, hatujaona ametumia kifaru, hatujaona ametumia legacy equipments za kawaida ambazo ametumia. Katumia silaha kuu mbili na tatu ya ziada. Ya kwanza katumia drones, ya pili ametumia missiles, ya tatu ametumia air defense systems. That is the future of warfare. Drones, air defense system pamoja na missiles. Kwa hiyo kwa Eastern Central Africa, nchi yoyote ambayo itawekeza kwenye hizi itakuwa iko vizuri sana, na haitojalisha adui wako ana mandege mangapi au ana mavifaru mangapi, zitakuwa ni rahisi sana kuziharibu. Then sehemu nyingine ambayo natakiwa iwekeze ni kwenye majeshi, vikundi vidogo vidogo ambavyo ni special forces, ambavyo vitakuwa ni force vyenyewe vinafanya kazi, lakini ni force multiplier na vina uwezo wa kufanya sabotage, vina uwezo wa kufanya recon na vina uwezo wa kufanya infiltration. Kwa hiyo huu ni wito kwa nchi yoyote. Natamani nchi yangu ya Tanzania iangalie hii na iwekeze huko, ila kwa nchi yoyote Eastern Central Africa ambayo watawekeza, na currently nchi ambayo ina best air defense system sasa hivi ni Rwanda, kwa sababu wana air defense system za kutoka kwa Mchina, lakini wana counter drones technology tumeona wamezitumia wakati wa M23, wakati hapo walivyoibuka juzi kati, wakakamata sana nani, wakakimbiza vikosi vya majeshi ya Kongo yakakimbia. So Eastern Central Africa sasa hivi ikitokea vita, watu watakuwa surprised. Watu ambao bado wanaamini kwamba nchi yenye ndege, nchi yenye vifaru watabaki wamepigwa bumbuazi. Na hii tuliona kwenye vita vya mwisho vya Nagorno na Karabakh, jinsi Armenia alivyoweza kutumia drones na kupindua meza ya vita vya pili ambavyo vya nyuma yake ambavyo Azerbaijan aliweza kuwa na mafanikio makubwa sana, lakini Armenia this time no, actually it's the other way round. Kwa hiyo wito wangu kwa serikali yangu, lakini Eastern Central Africa, yoyote ambaye ataweza kwenye hivi vitu vinne ambavyo nimevisema, drone warfare, missiles pamoja na air defense system, yoyote ambaye, na nikisema drone warfare ni both offensive and defensive, alafu kuwa na kajeshi sio lijeshi likubwa, lidogo, lakini ambalo limewezeshwa, then tutaona mambo tofauti. Kwa hiyo ni kitu ambacho ningependa kutoa angalizo, na nimesema sioni nani, unaona, tumejaliwa uwezo tofauti tofauti. I can see the indicators. Somalia sasa hivi yenyewe imegawanyika. Kuna Somaliland ambayo inatambulika na Israeli. Juzi Somaliland wameenda wamefungua ubalozi wao wa kwanza nchini Israeli. Same thing huku tumeona UAE wako active pale. Senate ya Marekani imeprove kwamba Marekani wanaiwezesha Al-Shabaab, wanaipa silaha na vitu kama hivyo. Juzi tumesikia Marekani amefanya mashambulio ndani ya Somalia. Kwa hiyo ni eneo ambalo liko very active huko. Huku bado Kongo na Rwanda na Kongo huku bado panaendelea kunuka, tumeona haya. Recently tumesikia kuna majeshi 800 ya Mfaransa yanaenda Kenya, na kuna baadhi ya base zingine za kijeshi za foreign ziko pale. Kwa hiyo I can see tunapoelekea kule, na hizi sintofahamu, tunafahamu kwamba Sometimes unakuta baadhi ya nchi moja ina sintofahamu na nchi nyingine, kuna mivutano, mara trade, mara nini, mara kurushiana maneno. I can foresee na hizi external factors ambazo zinakuja, sitoshangaa kama within the next 5 years tukasikia kwamba kuna mnyukano ambao umetokea katika nchi za East Africa, sishangai. Kwa hiyo nchi yote ambayo inajielewa ni vizuri ikajiandaa. Video hii imekupa thamani, maarifa au hata mtazamo mpya, na kualika kusupport channel hii. Kwa sasa hatuna wadhamini. Kila video inatengenezwa kwa passion, kwa dhamira ya kukuletea maudhui yenye kuelimisha na kuzindua akili. Mchango wako, haijalishi ni kiasi gani, husaidia moja kwa moja gharama za uzalishaji, utafiti, vifaa na kuniruhusu kuendelea kuunda maudhui kwa uhuru bila kuathiri ubora au misingi ya Fuse ambayo ni Facts and Logic. Pata video zote na update zote za DJ Sma. Jiunge na channel, scan hii QR code itakupeleka kwenye channel, au tuma ujumbe wa WhatsApp kwenda 0764124124. Andika "niunge channel", utapokea link. Ila namba hii haipokei simu, siyo ya WhatsApp, siyo ya kawaida. Social media zote natumia djsma255. Asante kwa kutazama, asante kwa kuamini, asante kwa kuwa sehemu ya safari hii. Share na wengine wafaidike. Fuse, Facts and Logic.
DJ Sma.
Ila kuna kitu ambacho ningependa tufahamu. Video hii imelenga kwa madhumuni ya kielimu na kuhamasisha fikra za kina. Tunakuza majadiliano ya wazi, lakini wafuatiliaji wote ninatarajia kushiriki kwa heshima. Tafadhali epuka maneno ya chuki, ubaguzi, mashambulizi binafsi au aina yoyote ya vurugu. Tuchangie katika kuunda mazingira salama ya kujifunza na majadiliano yenye tija. Disclaimer. This video is intended for educational purpose and to encourage critical thinking. We promote open discussions, but all viewers are expected to engage respectfully. Please avoid hate speech, discrimination, personal attacks, or any form of violence. Let's create a safe space for learning and constructive dialogue.